Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki lakini pia na ujumla wote ambao pia umeendelea kuombwa mpaka sasa hivi ni kwa taifa letu la Tanzania ambalo linaelekea kuweza kuingia katika maandalizi makubwa ya kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, free and fair election, amani acha itawale. Lakini pia ni jambo ambalo pia hata Watanzania kwa ujumla pia wameendelea kumwomba Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote ambao pia wapo katika taifa letu la Tanzania, ni kwamba amani inabidi iweze kuwa nguzo na sehemu kubwa ya taifa letu la Tanzania. Yani panapotokea peace and harmony kwenye free and fair election, manake hapo inaendelea kufanya mambo mengine na shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii ziweze kuendelea bila shaka na bila ya kuwa na changamoto. Na hili ni jambo ambalo limekuwa liko so sensitive kwa viongozi wa kidini, lakini pia na viongozi wenyewe ambao wapo kwenye serikali yetu ya Tanzania, ambapo tunaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa haki, rais wa upendo, ambapo mpaka sasa hivi watu wengi pia wamekuwa wakidedicate kuweza kumwomba kabisa kwamba peace and harmony is everything kwa taifa letu la Tanzania. Yaani pia amani na upendo ni sehemu kubwa kabisa kwa taifa letu la Tanzania tokea ule mwanzo na ile nguzo na mzizi ambao uliweza kuandaliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka this time ni kwamba tayari tumejengwa na saikolojia na tumejengwa na mzizi na kitu cha muhimu kuhusiana na kutengeneza amani katika taifa letu la Tanzania. Ushauri, maoni ni sehemu msingi na ni sehemu ya muhimu sana kwa kupitia platform yetu ya Hatuboy Media. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment.